Nimefarijika pia kusikia ya kuwa sasa mmeongeza uwezo wa kuhudumia wafungwa chakula hadi kufikia 80%. Unajua ni aibu mtu amefanya kosa akamfanizia kosa Mtanzania wa kule chini, halafu amefungwa, halafu huyu aliyefaniziwa makosa aanze tena kumlisha atakapokuwa amefungwa. Amekubakia mtoto wako akambaka, halafu akishahukumiwa miaka 30, wewe uliyebakiwa mtoto wako ukamlishe tena kwa miaka 30 kule, wakati nguvu za kubaka alikuwa nazo, nguvu za kujilisha na kulima hati hana. Tunataka hizo nguvu za kubaka zikaishie kwenye jembe akiwa amefungwa. Huo ndio ukweli. Lakini ni ukweli pia kwamba wafungwa walikuwa hawatumiki vizuri. Tunakuwa na wafungwa wengi, mamia, maelfu. Sasa hivi tuna wafungwa mpaka leo wafungwa 33,300. Nimeenda Isanga pale, pamoja na kusamehe wafungwa 265 wasinyongwe, leo nimekuta kuna wafungwa wengine 70 na ngapi? 78 wanasubiri kunyongwa. Kwa hiyo watu wanapenda kunyongwa. Nimesamehe 265 kwamba jamani, mkono wangu huu ni uepuke nisinyonge. Lakini leo nimeenda Isanga pale nimekuta watu 78 wanasubiri ni wanyonge kwa sababu wamefanya tena makosa ndani ya siku hizi hizi chache. Mnaweza ukajiuliza, saa nyingine uongozi ni msalaba. Na nimeona maeneo ya kunyongea mpaka nimeogopa. Hata aliyekuwa ananieleza nilikuwa nashangaa tu, nasema huyu hajanyonga kweli huyu? Mbona maelezo yanaenda vizuri sana? Lakini inatisha. Inatisha. Kwa hiyo nimefurahi kwamba angalau sasa mnajirisha 80%. Nataka hawa wafungwa watumike kweli kweli. Na katika kutumika huko wanajutia vizuri makosa yao. Kila dhambi ina adhabu yake. Na nimeambiwa kuwa tangu mwaka 2020 mwezi Machi mmefanikiwa kuokoa kiasi cha shilingi bilioni 10.16, wastani wa shilingi milioni 923.78 kwa mwezi kwa ajili ya kuwalisha wafungwa. Hongereni sana. Hii 20% iliyobaki nayo muikamilishe vizuri, wafanye kazi kweli kweli. Wafanye kazi kweli kweli. Kwa sababu wafungwa mlionao mle wengine wana utaalamu tofauti. Mainjinia wa magari wamo, watumike kutengeneza magari. Maseremala wamo, mafundi uashi wamo, lakini utakuta nyumba za maskari magereza ni mbaya mbaya tu. Wafyatu wa matofali wamo, unakuta dirisha la askari magereza mpaka limeng'oka, akitoka mle ana nyota, lakini nyumba mbaya, wafungwa wapo wanahema tu. Mimi nafikiri sehemu pekee ya kukimbilia ilikuwa ni kwenda kuwa askari magereza, kwa sababu mngewafanya hawa wafungwa wakawalisha, wakajilisha wao na wakawalisha na maaskari magereza. Kwa nini nikanunue chakula wakati walimaji matrekta yako pale yaliyofanya makosa? Lakini unaweza ukakuta hata ninyi mnakosa mahindi ya kula. Unamkuta mke wa askari magereza anakwenda kununua chakula wakati wa kumlimia wafungwa wako hapo. Hiyo ndio fringe benefit na hiyo ndio motivation.
Kwa hiyo panaweza pakapangwa utaratibu tu, wakalima sana 100%, wakazalisha extra 20% au 30%, mkara ninyi maaskari magereza hata mkawa mnagawana mle kwa utaratibu uliowekwa. Hakuna sababu ya magereza mkakosa hata ng'ombe na maziwa. Nimeenda Kyaka kule ng'ombe wanapungua tu. Sasa unajiuliza kwa nini? Wachungaji wapo tena wa bure, huwalipi mshahara. Wakamua maziwa wapo tena nakamua bila mshahara. Hata kama ingekuwa kuwakatia ng'ombe na kuwapa majani, wafungwa 33,000 mnao. Mkiwatumia vizuri hawa wafungwa, na ndiyo hizo tekniki za nchi zilizoendelea zinawatumia wafungwa katika kuzalisha mali. Na ndiyo maana nasema mmeanza vizuri. Hongereni, leo nimekuja kuwapongeza kwa kazi nzuri mnazoanza kuzifanya.
Attention please! Kampuni ya Seasoning Palette inakuletea Toby Peanut Butter Kipotable, siagi bora ya karanga kuwahi kutengenezwa nchini Tanzania. Imetengenezwa kutokana na karanga halisi 100%. Ni laini, tamu, inafaa kula na mkate, baga, pizza, keki, ice cream na kadhalika, au kupikia aina mbalimbali za mboga na chakula. Imetengenezwa na kufuata viwango vya kitaifa, kimataifa na kuhifadhiwa kwenye vifungashio vyenye ubora wa hali ya juu. Ni muhimu kiafya na hainenepeshi. Ijaribu leo, hutaiacha. Kwa wauzaji wa jumla na rejareja, wasiliana na Seasoning Palette kwa simu namba 0767264704 Dar es Salaam, au mawakala wa mikoani Moshi, Tabora, Mwanza, Bariadi, Zanzibar, Dodoma na Arusha. Maisha ni Toby Peanut Butter, ladha kubwa, bei poa.